Ifahamike kwamba ni mwezi wetu wa baraka, ni mwezi wa ufungulifu, ni mwezi wa ukamilifu. Ndio maana ninasimama hapa nikiwatakieni baraka za kushoto, za kulia, za mbele na za nyuma, za juu na za chini, za ufugo, za mlimo, za uchuruzi, za uzao, na mwisho ni kwenda mbinguni ziwe zenu. Mnaona kama ni mimi Mungu alikumbuka tarehe ya leo. Si mnaona hivyo? Ndio, kama hausikii na hauna macho basi. Haukuona kama ni bali kazi yangu ndio waliombeshea watoto leo? Haiko baraka ile basi. Bwana asifiwe. Sasa Mama Naomi wakati niliona amekawia hazai, nilikuwa najiuliza unaombea wengine wanazaa wako wasizae kwa nini? Na ilifika wakati mwingine Fadhili kila kuomba nyumbani, wakisema humu kanisani baombee wajawazito, anapiga magoti na mlizo naombea nani? Sababu mbele alikuwa anaambia mamake umekawia kunifuatisha. Mwisho akageuza maombi akaanza sema basi Mama Naomi njoo azale wale we mamange zala. Na Mungu ametusikia. Isitoshe, wakati kiana yangu Victoria anakuja niambia habari, niliona kama mke wake alikuwa naoa, lakini niliwaambia kwa vile mganga amewaambia hayo katika sehemu hii ya maombi, na tulikuwa na somo kubwa linalosema kila pando asilolipanda Baba lazima litangolewa. Na niliwaambia Mungu angali anafanya operation sans cicatrice. Kama hamkuiona lakini masikio yenu imeisikia sasa, na Mungu ameifanya. Nikikumbuka wakati nilikuwa ningali ushirika, ilifika periode moya mzee wangu Gasali hapa ananiambia, huyu rafiki yako Jackson mimi naona aende somea vijijini. Gasali alishasahau. Sasa mimi nikamwambia mambo gani haya? Lakini unaona jinsi Mungu yeye anarudishaka mambo. Bwana Jackson, Mungu akubariki. Ninganda waita mubiro yangu niwapatie kado ingine. Ndawaambia ni juu ya nini? Ni kwa sababu ifuatayo. Ndoa zingine wakati ninazibariki hapa, inaomba nilalamike kinywa itoke hapa ende kulisikio ili waheshimu sana. Na siku moja mafundisho ya ndoa nilimuuliza Karine, wewe sijawahi kuona unachelewa muibada, hautachelewa siku ya kubarikiwa ndoa? Akanihakikishia, akaniambia sitachelewa. Na hawakuchelewa, walishika zile saa, walifika kwanza mbele ya saa. Kwanza Kasali ndio alichelewa na bibi yake. Alafu ya pili, bengine kumafete wanatumaga tunatoka usiku. Mais Jackson na Karine wao walifika. Mnajua ndoa zingine singiage mfete zenu kwa sababu mnaingia kabisa. Na kijana mwenyiko hapa, ukioa ukiolewa unafaa ndoa ya usiku, uelewe sitaingia mfete yako, ni principe yangu na hutaibadilisha. Ndakusololea mimi sitaingia mfete yako. Mtakuwa pita mbiro yangu na wapatia kado ingine. Kwa sababu hata saa ya fete nayo mliishika, mlifikaka kwa wakati. Mwanzo sura 28 aya yake ya 15. Mwanzo sura 28 tunasoma aya yake ya 15. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana Sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amin. Hili ndilo neno letu ambalo tulilisoma tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024, ambalo ni ujumbe wa mwaka. Kwa vile tumemaliza semestre ya kwanza tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, lazima katika liturujia yetu ya Nayoti tarehe ya leo ambayo inatuingiza katika semestre ya pili ya mwaka huu wa 2024, hatuwezi kusoma maneno mengine isipokuwa yale ambayo ndiyo neno letu la mwaka. Na iliwapendeza na imependeza Mungu na mimi tuwaletee tena maelezo ya maneno hii ya mwaka wa 2024. Hata mtoto wa Ecole du Dimanche anaelewa kwamba Mungu ametupa neno la mwaka wa 2024, nalo silo lingine ni Mwanzo 28 aya ya 19 ambayo inasema, na tazama mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia yale niliyokuambia. Ni hatari ikiwa hamwezi sema amina, ni hatari. Hiyo haiko tabia ya Kipentekoste. Nifanye ufupi wa juma yote zima, nifahamishe kuwa maneno haya yote ambayo yametoka kwa Mungu na kumwendea Yakobo inajaa ahadi kwake yeye ambaye alikuwa bila ya matumaini, ambaye alikuwa bila ya tarajio lolote lile kwa maisha yake. Isitoshe, mkimbizi asiyejua aendako, lakini pia asiyejua watu wa kule aendako. Lakini Mwenyezi Mungu ambaye ni baba wa baba yake Ibrahimu na Isaka amemupa ahadi yenye uhakika, yenye kumtia moyo na ambayo haiwezi kuvunjwa kamwe, ambayo imebaki katika moyo wa Yakobo maisha yake yote na itatembea kizazi baada ya kizazi. Haijalishi vipindi vyovyote vile ambavyo atakutanana navyo huyu kijana Yakobo, havitabadilisha. Ninyi wa politiciens mnaita haviwezi kuabroger, haviwezi kubadilisha ahadi ambayo Mungu amemupatia. Hii ukilinganisha na wivu wa ndugu zake na Yusufu na njama za mke Potifa, hazikubadilisha neno ambalo lilisindikiza Yusufu katika maisha yake. Siyamaliza bado. Nimaanishe nini? Maisha ya yule mwenye kupewa ahadi ndiyo ambayo inakuwa sababisho la kutimizwa kwa ahadi au ya kuvunjwa kwa ahadi yenyewe. Shetani hawezi kuvunja ahadi alizotupa Mungu. Wachawi na walozi na washirikina hawawezi kuvunja ahadi na agano zinazotusindikiza. Wivu wa ndugu zetu, wivu wa majirani, wivu wa wanao tunatumika nao haiwezi kamwe kubadilisha neno ambalo linatusindikiza. Ninachokushauria, chunga tu pozisio yako katika moyo wa Mungu. Kwa namna moyo wako ungali unasimama katika moyo wa Mungu, walozi, waloge, walogolole, wachawi, wachawike, Waliendee kuzimu, ubakuambie kuna unabii, kuna giza, kuna vizuio, kuna kile. Kama ungali ndani ya moyo wa Baba, hakuna cha kuzuia.
Amena.
Ahadi hii ambayo Mungu amempa, eske tuko pamoja na hawa watu?
Ndio.
Nini inaonyesha kama tuko pamoja? Yaani ye niko nasema mnaisoma hapa.
Ndio.
Mbona mandio zinapunguka?
Ndio.
Haya. Ahadi hii ambayo Mungu amempa Yakobo ilibeba mambo matano makubwa. Ilikuwa ahadi moja, lakini ilibeba mambo matano makubwa. Moja, niko pamoja nawe.
Amen.
Ile kwa Kifaransa c'est la sécurité. Ningali naeleza. Mbili, nitakulinda kila uendako. Ile ilikuwa kitu Wafaransa wanaita la direction.
Amen.
Ndakuongoza. Tatu, nitakuleta tena mpaka nchi hii. Ile ninyi Wafaransa mnaita c'est la garantie personnelle.
Amen.
Ile sitakuacha kamwe, c'est l'assurance.
Amen.
Tano, nitakufanyia niliyokuambia, c'est l'accomplissement.
Amen.
Geukia aliye pembeni mwambie maneno haya matano ikusindikize katika semestre hii.
Amen.
Ninaiagiza katika jina la Yesu mambo haya matano katika semestre hii ikusindikize kwa jina la Yesu. Na niliwaambia mwezi wa kwanza ilikuwa mlango ya kuingia semestre ya kwanza. Mwezi wa saba ni mlango ya kuingilia semestre ya mwisho. Na mlango, kuna mlango tuliingia yenye vifungo, yenye magonjwa, yenye njala, yenye matralala katika hii mwaka. Na watangazia mwezi wa saba ni mlango wa kutokea, ni mlango wa ukamilifu. Chiffre 7 inamaanisha la perfection. En d'autres termes, mambo ambayo iko mbele yetu kwa mwezi wa saba, wa nane, wa kenda, wa 10, wa 11, wa 12 ni mambo ambayo yanakamilika. Kama ni ulinzi unakamilika, kama ni ndoa inakamilika, kama ni uponyaji inakamilika, kama ni kazi inakamilika, kama ni uponyaji inakamilika.
Amen.
Uipokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maelezo ya kwanza, mimi nipo pamoja nawe. Mungu alipomwambia Yakobo na alipoambia kanisa la Nayoti, niko pamoja nawe, alimaanisha nini? Alimaanisha nitakulinda, nitakukinga. Hakuna cha kukuzuru, hakuna cha kukusumbua, hakuna cha kukuua, hakuna cha kukuzika kabla ya wakati. Mimi ni mlinzi wako, mimi nageuka garde koro wako.
Amen.
Mungu aliposema hii ilimaanisha aliona yote atakayoyapitia Yakobo, aliona moyo wa ndugu yake Esau, akaona hatari ya kazi atakayoifanya, akaona wivu wa moyo wa Labani, swadi za muyomba, lakini muyomba wa kuhombesha. Na Mungu akasema nitakulinda,
Amen.
niko pamoja nao. Wakristo wanahitaji uwepo wa Mungu pamoja nao kila siku itwayo leo. Maana Yesu Kristo kabla ya kupaa mbinguni, kwa Mathayo 28 aya ya 20 alisema, na tazama mimi niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Na watakieni mkiangalia mbele mumuone aliyewaita, mkiangalia nyuma mumuone, mkiangalia kushoto kulia mumuone. Hata magonjwa inaimuka, usione ugumu wa magonjwa, usione burefu ya ile shida, ona burefu ya yule aliyekuita. Iko pamoja nasi. Na kwa Zaburi ya 23 aya ya kwanza mpaka ya 4, yeye mwenyewe anasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo vyake vyanifariji. Nataka mtu mmoja achape makofi aseme amina.
Yakobo tunatakiwa tumuone, kama Yakobo tunatakiwa tumsikie, lakini kama Yakobo tunatakiwa tuguswe, tusikie iko pamoja na sisi. Mwanzo sura 28 aya 12 mpaka aya 16, nayo inasema, akasikia sauti ikamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu na Isaka. Haleluya. Nitakulinda, nitakuchunga, nitakukinga. Na kumwisho Yakobo anasema, mahali hapa panatisha kama nini, na hapa ni mlango ya kwenda mbinguni, na Mungu iko hapa, wala mimi sikufanya nini, wala mimi sikujua. Namaliza ufupi wa cha kwanza. Cha pili, nitakulinda kila uendako.
On sait déjà comme un verset biblique et dit
Niliwaambia kwamba hatukusomea pamoja kusudi uende unanikorije, wewe uko pale usikilize na uamini.
Amen.
Mungu aliposema nitakulinda, hili neno lilibeba maisha ya sasa, yatakayokuja na ya baadaye. Mungu aliposema nitakulinda, hakumaanisha tu kumulinda ile nafasi na hii njia safari ya kwenda. Sababu niliwaambia spirituellement, selon la théologie, kulinda hapa haiko sécurité. Kuwa na wewe ndio sécurité. Mais kulinda hapa ni uongozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ya, neno linafika japo haiko ndio ningeanzia hapo. Mungu akikupa ahadi, jitahidi na ubakie karibu na aliyekupa ahadi.
Amen.
Sababu wakati tunafunuliwa, hili haliandikwi katika matayarisho yetu. Sababu Mungu akifunua, yeye anaelewa kuko mtirimuko, kuko bonde na kuko kupanda na kuko some.
Amen.
Lakini sisi tuliofunuliwa tunaona tusome. Sasa inahitajika aliyekuahidi ubakie karibu yake, sababu yeye kabla akufunulie anaelewa hautafika kwa ile kitu na haushuke.
Amen.
Hautafika kwa ile kitu na hauende nchi tambarare. Hautaifika kwa na haupande. En d'autres termes, anaelewa njia na mapito inayotuelekeza hadi kuona na kugusa aliyotuambia. Sisi teleleka tunatakiwa tuende katika uongozi.
Amen.
Geukia aliye pembeni muulize, nani kiongozi wa maisha yako ya kiroho?
Nani kiongozi wa maisha yako ya kiroho?
Mwambie acha Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yako.
Acha Roho Mtakatifu awe kiongozi wa maisha yako.
Na kila leo niliwaambia tunatakiwa kanisa hili, tabia zetu, mwenendo wetu, hali yetu imupatie Roho Mtakatifu nafasi ya uongozi.
Amen.
Akiingia kwa hii madhabahu ajisantire à l'aise. Akiingia mubaimbaji ajisantire à l'aise. Akitirimuka kule kwenu nyimba Kristu asikie iko na amani. Akienda mjamaa zenu asikie mna uhuru. Kama ni kukemea anakemea, kama ni kuonya anatuonya, kama ni kushauri anatushauri, kama ni kutubariki anatubariki. Nataka mtu mmoja anyoshe mkono wa kumi aseme Roho tawala hapa.
Roho tawala hapa.
Na mimi ninasema atawale maisha yenu, atawale na ndoa zenu na Ukristo wenu. Uongozi. Mungu alileta uongozi ufuatao kwa maisha ya Yakobo. Moja ni uongozi wa kuishi na Labani mwenye wivu. Kumbe Mungu anaweza elewa baraka zetu zipo fasi fulani, lakini zimo katika miba. Ni zetu, lakini njoo tuzifike hapo. Kama hawatufunze teknisite ya kugusa, tutalumia. Na sasa tunalumia, tunashituka. Na sasa tunashituka, tunaviacha. Labani mwenye wivu, fitina. Wale tulikuwa nao katika juma wanakumbuka. Mtoto anakuya kwa miomba, anamwambia nimependa fie wako ndakuoea. Anamwambia miaka 7. Anamletea yeye, anamwambia nimemaliza miaka 7 leo nipe. Anamwambia ndakupa. Mebu napambazuka nakutana sie ule aliyependa. Anamwendea anamwambia umenipa nisiyempenda. Anamwambia yule unayempenda naye sikupi bure, naye miaka mingine mingapi? 7. Anaimaliza miaka ile yote, Anamwambia tafadhali, nitatumikia jamaa langu hata siku gani? Kama hapa kuna wenye wana akili za haraka haraka, nani anajua ile wakati Yakobo anasema vile alikuwa alishakuwa na watoto ngapi? Akili zitumike haraka haraka, msinikule muda kisha mseme ni mimi nimekawia. Watoto ngapi? 6, 6, 7, huko hawajui. 4, wale wote walishatangulia hawajui.
Watoto 10.
Mungu awawezeshe.
Amen.
Si mnaelewa kama watoto wote aliowazaa Yusufu, sote mmoja tu ndio hakuzaliwa wapi?
Kwa Laban.
Kwa Labani. Wengine wote walizaliwa kwa wapi?
Kwa Laban.
Nani tu hakuzaliwa kwa Labani?
Benjamin.
Ni Benjamin. Sasa atakuwa na watoto ngapi? Muyomba gani wa kutumikisha mtu mpaka uzale watoto 11 haupokea? Ninyi ambao wakati mnatumika mnakutana vizuio, mnakutana blocage, mnakutana giza, mnakutana viambaza, mnademisione, mnaacha. Rudi nyuma, uliza Bwana wa majeshi. Tunaweza kutana blocage mkazi, na pale pale na ndio baraka zetu zipo, na pale pale njo neema yetu ipo. Hata hivyo Mungu alimuongoza.
Amen.
Amen. Mungu kamuongozaje? Roho ya Yakobo salizala Yusufu mtoto wa 11 ikaluma, akataka kuforce. Ambia aliye pembeni, vile unataka kufanya hayakuwa muda ya Mungu. Mwambie ikala kwanza. Huko mwenye iko na sikio la tatu yeye anaelewa. Zile decisions huko nazo hazitoki Mungu. Ngoja kwanza. Akasema mimi nataka enda. Kama ni mikono mitupu uniache basi niende vile, au kama hautanipokeza wache niende vile. Sasa ilifika usiku, Bwana akamtembelea Yakobo akamuonyesha mshahara yake ni ya namna gani ili aipate. Ikomba miaka ingine 6. Ikaenea miaka ngapi?
20.
Uliza aliye pembeni na wewe, ahadi yenye inaanza tu haumuoni tena Mungu iko ya miaka ngapi? Si walikwambia hayo juzi? Leo unaanza sema Mungu uko wapi? Uko wapi Mungu wa Elia? Mbona umekawia? Mwenzenu kangoya 20. Amen.
Amen.
Mbona hamsemi tena amen?
Amen.
Mimi nasema amen.
Amen.
Ambia aliye pembeni acha pupa.
Acha pupa.
Bali bebako kula wewe utakula vya mzuri kuliko hao. Wacha fujo. Ni hamuoni kama kila siku vitu vinabadilika? Amen.
Amen.
Kuko wenye wako wanauza gari leo unawaza wameuza. Kuko wenye wako wanajenga leo unawaza wamejenga. We tulia, utabakorije sasa mbingu zitafunguka. Swaka. Acha mapupa. Kwa Mungu haiko kwa duru siku kofete mnakuya na masashe. Anakukamula kwanza, anakutosha mo kiburi yote.
Amen.
Anakutosha mo majivuno yote.
Amen.
Ili atakapokujibia uwe na neno la shukrani la kusema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami. Oh, haleluya.
Amen.
Uongozi ya mshahara, wakati alipopropose mshahara kwa Labani, Labani aliignore, Labani aliona ni dhaifu. Zile baraka nilizotakia wenzenu wa juma, hatuna wivu katika moyo wa kikuhani. Hata wenye hawakufika katika juma, nao tunawatabiria, nao tunawatakia na kuwaambia inatakiwa pale batu wetu tunawaza ndio watatupeleka mpromosio. Kuko vitu vingine naomba Mungu awapige upofu. Usemi wetu wasielewe, mambo yetu wasielewe, baelewe kinyume na gisi tunasema, lakini saa itatimia ndio watagundua
Amen.
Hamyanielewa kama sielezi. Akamwambia myomba, unipe mshahara ya mangombe ya manoir blanc. Niseme ile Kiswahili juu ndio mtaelewa nyinyi babukavu.
Unipatie ya marakaraka ndio Kiswahili. Memumunani unipatie ya nwarbula. Bamushi njo nini? Ompe bibuzi by'omusengo n'enkafu z'omusengo n'abaponda b'emisengo Yakobo ahune birahabi. Kabla kitu chetu kifanyike mwili kinaumbika kiroho kwanza. Mtu hayaelewa. Kabla vya kwetu vivae mwili vinakuwaga kiroho kwanza. Yakobo akaomba mshahara katika kiroho, lakini watu wa mwili wakaona anaomba sufuri, kumbe katika roho anapora mali yote ya Labani bila yeye kuelewa. Oh, chapa makofi, sema ndio. Labani sali angalia, anasema ananiomba ya marakaraka, sina hata kuku ya marakaraka. Bamushwe bako kuku ya marakaraka yonjo. Yonjogoro kama mai baira. Akaona hana hata kuku ya njogoro. Njogoro ni lugha ya mbinguni, mtaielewaga sasa tutaenda. Sababu tutasema mashi mbinguni. Mwenye anakatala aache dhambi ya kufika hapo.
Amen.
Usiniulizie hapa, ukwe niulizia mbinguni.
Mbinguni.
Boniface unasikia? Akasema hakuna vya ananiomba. Akasinye kontra na vikakubalika mbio mbio, na wakasema ni kweli. Kumbe yeye hana habari. Hivi tu tuko na neno la kiroho linatusindikiza. Hakuna cha kuogopa. Qu'il pleuve ou qu'il neige, hakuna mwanaweza kutamani nyuma ya kubeba mimba azale mtoto wa miaka wa miezi 3, wa miezi 4, wa miezi 5. Tumbo inaluma, hata ilume kwa miezi 6, mama hawezi sema unisaidie nizale leo. Hata ilume kwa miezi 7 hawezi sema nisaidie nizale leo. Anavumilia, anaelewa unaluma, lakini mimi najua miezi iko inapunguka. Ambia aliye pembeni, tulia, acha mapupa. Tulia, acha pupa. Haleluya. Aya ya. Nikibakia pale mtanikula muda niwe nyamukukuwa. Mimi naviacha hivi. Uongozi wa kurudia katika nchi yake tena. Hii sitaivamia zaidi sababu inakuja katika jambo la tatu. Lakini uongozi wa kurudi Beteli, kuondoa nadhiri aliyoiweka. Hiyo sitairudilia zaidi sababu itakuja katika la tano. Mungu awabariki. Cha tatu katika ile ahadi, nitakuleta tena nchi hii. Assurance, garantie personnelle. Haleluya. Hamwezi elewa kama siwafasirie hivi. Magumu aliyoipata Yakobo ni swali mumoyo yake kujiuliza, hivi mimi nakimbia uso wa ndugu yangu Esau, nitarudiaje tena? Inamaanisha wivu huu na fitina hii inanifanya kuwa mkimbizi wa maisha. Ambia aliye pembeni, wivu yao mengine haulipi, ni mkono ya Mungu inalipa ile gharama. Hene uadui yenye iliingia kati ya Yakobo na Esau, hata wazazi na wenyewe walielewa dawa haiko kubatia pamoja, dawa haiko mashauri, dawa ni kukimbia. Basi mtoto yangu mimi naona kuliko nimupoteze, Mungu wangu na Mungu wa baba yangu Yakobo, si Isaka ule akusindikize. Kuna maneno watu wanakiri juu yetu, lakini yale yale maneno Mungu yeye anaibadilisha kwa njia nyingine tofauti. Alipombariki mtoto yake, yeye alielewa hawezi rudi tena, lakini neema iliyosindikiza Yakobo, Mungu akamwambia nitakuleta tena. Fanyeni angalisho wakati Mungu anakuambia nitakubariki. Miaka inaweza anguka, siku zinaweza anguka, hamwezi sema tena ndio pale.
Juu mnapenda mapupa mapupa na siku zinaweza enda. Mungu asaidie imani ya mtu aliyeingia.
Amen.
Msisimue tena, mwambie mwezi wa saba ni mwezi wa mlango kwako. Mwambie amini lile neno na likusindikize. Jackson, mbona hawaambie bibi yako? Mbona wazee hawaniambie mie? Ambia aliye pembeni, mwezi wa saba ni mlango kwako. Mwambie hatua zako zinaelekea kurudia. Mungu yuko anataka. Mungu kumwambia Yakobo nitakuleta tena, ilimaanisha destin yako haiko kule kwa unaenda. Destin yako ni hapa. Kule kwa unaenda ni matransition, kule kwa unaenda ni mapito, lakini nitakurudishaga tena mpaka nikufikishe kwenye nilitaka. Na watabirieni Mungu awapeleke kwenye alitaka. Cha kuzuia miguu yenu kiwaache. Haleluya. Kiwaache. Mimi nasema tena kiwaache. Mimi nasema tena kiwaache. Mimi nasema tena kiwaache.
Pasa.
Tufahamishe kuwa hakika Mungu mwenyewe kwa muda wake unaofaa alimrudisha Yakobo nchi yake, akayafanya mambo yafuatayo kwa kuonyesha kwamba hakika iko pamoja naye. Cha kwanza, njiani kazuia maadui. Amen.
Amen.
Njiani Yakobo amefika katikati, anaanza jua Mungu amesaidia, lakini kumbe kuna maadui wengine hawana roho ya kutulia, mpaka pale wanaona kichwa chetu kinazikwa. Hawajaona hii kanisa inazimika, habayafurahi. Hawajaona unaishililia, hawafurahi. Labani katandika punda na ndugu zake, titimashini, akafanya safari ya siku 7, haiko ya mgulu, me iko vehicle me 7 jours. Wivu ya namna gani? Lakini yupo Mungu aliyeapa akamwambia Yakobo, nitakurudisha tena. Ile kusema nitakurudisha tena ilimaanisha hakuna kizuio, hakuna blocage, hakuna cha kusimama mbele yako. Sasa ilifika usiku, kuna bakia siku moja afike karibu na nani? Na Yakobo. Na Yakobo hana habari kama Labani anamfuata. Ambia aliye pembeni, vita ni vya Bwana, haviko vyako. Acha tu zambi, tumikia tu Mungu, zipo vita zingine anazipigana kwa siri. Labani iko na ndugu zake nyuma ya Yakobo, na Yakobo iko anasavuri, iko anakula, anasema haleluya, Mungu wa baba yangu umenisaidia, nimempona ule Labani. Olia Labani ukafanshizo mweni mofi magana mangu wangu miawe miawe akakishubire leo na mfumire. Na Mungu iko anamwangalia anasema, ungejua kama iko nyuma yako. Mungu alimwacha siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Siku ya saba usiku anabakia tu mlima moja ndio inawatenga na Labani na Yakobo. Busiku Mungu anamwambia Labani, ujihadhari, usiambie Yakobo neno la heri au la shari, ukipima ndakumaliza. Nilijiuliza kwa nini Labani hangerudilia pale? Mbona hamnitii moyo hivi niliacha nyumbani? Kwa nini Labani hangerudilia pale? Moyo. Yakobo anatasimuka asubuhi, anasikia Raheli, anasikia Lea anamwambia, "Oh papa, mi tunaona sawa baba yetu yuko nyuma yetu." Anaangalia anamuona jeshi kubwa nyuma. Yakobo anajiuliza, hata mimi ndio mimi nakimbia. Niko na makondoo maelfu, niko na mangamia maelfu, mangombe maelfu, makuku manjogoro zote, kila zote za chienje zote, vyote alipora. Anasema Mungu kutuahidi hayazuia wachawi wasituchawike. Mungu kutuahidi hayazuia watu wasiseme juu yetu. Nilibaambia Mungu anapelekaka ahadi kwenye watu watasema, lakini hawatazizuia. Mungu anaweza baacha bache nyuma yetu na watatufokea na watatomboka na watanungunika. Sikia nikuambie, saa Yakobo anaangalia Labani anamfokea, anamwambia niko na uwezo. Haiko ndio vile alianzaga. Hatukuisoma na nyie, na tutairudilia. Niko na uwezo mwa hii mikono yangu kukutendea mabaya. Mbona watu wananipa masikio? Virgile iko. Lakini usiku wa leo Mungu wa baba yako Yakobo na Isaka na Ibrahim amenizuia. Mimi ningekuonyesha leo. Yakobo akasema wow! Oh, kumbe utasema mimi hakuna vya utafanya tena. Ambia aliye pembeni, edike masikio yako. Mwambie adirisha masikio yako. Mwambie tena adirisha masikio yako. Mwambie batasema basikusitushe, habatakutosha maile kazi. Batasema sema habatakutosha. Mimi nakuambia batasema habatakutosha. Mimi nakuambia batakuchongea ile nafasi ni yako. Hakuna mwenye imani hapa aipokee. Batasema sema me habatatutosha tena. Maana yupo Mungu anayeisindikiza ahadi yake imupe jina. Katika jina la Yesu iwe yako, iwe yako katika jina la Yesu. Batasema me ile ndoa habataizuia. Batasema me ile kazi habataizuia. Batasema me cha kwetu hawatakizuia. Baba amewaacha waseme, hawape ruhusa ya ayaya. Amewapa ruhusa waseme, lakini hawape ruhusa watende. Tembeeni katika neno lile, tembeeni katika ujasiri ule, tembeeni katika matumaini yale. Baba watende hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Sikia. Ruka. Uende kuyaine kusudi nimalize. Upate muda ya kufuata meza matakatifu. Ya ine mimi naifanya yote ya ine na ya tano pamoja kusudi tupate muda ya kuomba na kushiriki meza matakatifu. Tulishakuwa tayari? Haya. Msome ninyi wenye wako kule. Ya ine.
Sitakuacha nitakapokufanyia niliyokuambia. L'assurance et la
Donge wale wenye wanasoma, wenye walipia masomo, waliwatuma kwa masomo, wenye mzazi huko unasikia jinsi waliwezaga. Musome nyinyi wote moja mbili tatu.
Sitakuacha hata nitakapokufanyia
Niliyokuambia. Haleluya. Sitakuacha hata nitakapokufanyia niliyokuambia. Mhubiri mdogo ndio anasemaga maneno yale haiko tena kwa Yakobo, mimi kwenu. Eski naomba mpaka na mimi niseme nihubiri vile. Utoa wa papa niko naona kwa wananiangalia mpaka niseme vile. Bwana Yesu abariki mtu.
Amen.
Bwana wa majeshi amewaambia Wakristo wote mlioabudu hapa, uwe mgeni uwe muungwana. Hata mgeni mwenye Mungu alileta hapa leo, alimleta juu ya maneno haya ya kumwambia hataone giza, hataone shida. Yupo aliye nyuma yake aliyesema sitakuacha. Nani atuchonganisha ako Mungu? Nani atuchonganisha ako Mungu? Nani atudetashe na Mungu? Yeye pekee alishalapa katika ahadi na agano, sitaacha hili kanisa, sitaacha hawa Kristo mpaka nitakapowafanyia yenye niliwaambiaga. Hata tuacha. Angalia kushoto iko, mbele iko, nyuma iko. Macho yenu imuone, masikio yenu imusikie, pua yenu isikie harufu yake, miili yenu iguswe, mioyo yenu imupokee. Hata tuacha.
Hatatuacha.
Oh Yakobo jina mdanganyifu. Oh Yakobo alishasema sitakuacha. Na balete definition na signification ya jina ya Yakobo. Oh Yakobo maana yake mdanganyifu, anasema habibaoni. Ni mdanganyifu, mdanganyifu wangu. Oh Yakobo mwizi wa urithi ya ndugu yake, anasema habibaoni, nilishasema sitamwacha. Huko neno inakuya mumoyo yangu niwaambie hivi. Kuko watu wenye wako na uwezo ya kutuua. Hawakushindwa kutuua juu habana uwezo. Wako na ile uwezo. Kuko watu wenye wako na uwezo kufumba na kufumbua tu hivi wanaweza kutosha maibu pastor. Siku tulifanya ile ajali ya 2019, mkuu kiongozi wa hii shirika ya Selpa akasema, ningeona ule kiana, haipata ule mchungaji, ningeona ule kiana, kwake niko kiana, kwenu niko mchungaji. Hakuna
Amen.
Eske binaniumiza? Eske na niko vie? Sina niko kiana. Ndio le problème. Sasa ile accident ilifanyika, akasema ningeona ule kiana, mi peke ningemtia mu mikono ya serikali, atoka mwe ile mshenzi na ile mlio wake. Oro yeye ndo alikuwa kiongozi wangu numero 1 à l'époque. Tunasikia kama iko sana ya Mungu alimnyang'anya usemi alisahau. Oro angesema mimi natangaza kujitenga ya ule kiana. Juu alikuwa na ile uwezo ya kutangaza mselpa Mwira haiko tena kulisa ya wachungaji. Kuko watu wengine bana uwezo, bako na irizi. Ile irizi akiisukuma kwa hata panya ya mumu wako haiwezi bakia. Mamlaka bako nayo mai mikono ya kutosha mkazi. Bako na uwezo ya kutengeneza dokima ya pale kwako na wanapakula. Mbona iko sawa kama kwa nasikia mimi nasema. Bako na uwezo ya kukomplike uko na carte bancaire na watakomplike na ile mshahara hautaipata. Lakini ipo neno inatusindikiza,
Hallelujah. Yes.
sitakuacha. Ili neno kusema sitakuacha, en d'autres termes, mimi naona grandeur ya vita yako, mimi naona burefu na bunene ya jaribu zako, ya magonjwa, ya shida zako. Nikikuacha tu santimeta moya, nikifumba tu macho nisikuangalie, nikisinzia vile na wewe unasinziaga, hauna ile minite mwa hii Bukavu, hauna ile minite mwa ile jamaa, hauna ile minite mwa ile kazi, hauna ile minite mu maisha, mpaka Mungu anaangalia, anaona kushoto, kuume, mbele, nyuma, chini, kushoto, miba, misongomo. Kumwisho anasema cha kumsaidia huyu, natoka mumbingu ndatembea na yeye, na nikimwacha
Hallelujah. Amina.
neema mpaka Mungu aseme sitakuacha. Mbona shindo tunaweza kufanya ile maombi, usiniache. Oh, haleluya! Na Mungu ndo yeye pekee ndo anasema na huyaomba sitakuacha. Oro wengi ungefanya mafungo unamwambia Baba usiniache. Baba usiniache. Baba usiniache. Wenzetu watafanya maombi, Baba usiniache. Lakini sisi wenye hili neno tutaenda tunasema asante Baba, maana uko pamoja na mimi. Asante maana hautaniacha. Asante maana hautaniacha. Na mimi ninasema angeacha hili kanisa, kama tuko wapi leo? Kama tuko wapi? Kama tuko wapi? Wale wenye wanatembeaga na magari za maasiransi, Ndio sasa ningemaliza. Sababu ndio walinipa mlango nyuma na niliwaza nifundishe tu dakika kidogo, lakini basi nafanya ufupi hapa. Wale wenye wanatembeaga na gari yenye iko na assurance na madokuma, document de bord, dire vrai na ni assurance. Amen.
Amen.
Vile wanaitaka hii document ni assurance na inakuaga assurance. Amen.
Amen.
Jana tuko na Abele, tunatoka mkazi ya Mungu, tunafika ku place, tunakutana embouteillage mingi kubwa sana. Tunataka kudouble wapi? Tunataka pita huko wapi? Roulage moya kama naye aliwaza sasa tuko tunakwepa juu hatuna assurance.
Dokima.
Tukaona naye anaanza kutukuya. Tuko embouteillage naye anatukuya. Tulikuwa na mchungaji Bisima akasema huyu baba haiko kuongoza ndio kuongoza magari. Kule kwa anakimbilia anaenda kututanga. Kumbe ilikuwa kweli. Kumbe anakimbia, anazuia gari zote zisimame, zingine za mbele ziende kusudi yetu ikue atusimamishe. Kwa vile tulikuwa na madokima, alianza na ukali, alianza na sura anaifunga, anaomba hiki wanampa, anaomba hiki wanampa. Sasa alimpa cha mwisho, anaanza sema, hamuoni hata ningali yako damu, gari ilifanya maaksida, me haone kama ulikuwa unatembeza mbaya. Ambia aliye pembeni, maombi yako haizuii shetani. Mwambie vile haizuii shetani. Mwambie sadaka zako hazizuii shetani. Mbona iko sasa inawachanganya? Maombi yetu haizuii majaribu. Sadaka zetu hazizuii chochote. Kinachozuia jaribu ni uwepo wa Baba pamoja na ile vitu ya kuona Mungu iko hapa. Juu yeye anajifichikaga, haujui vile. Anajifanyia hivi, banatufuatafuata bako banatuona mwa ile picha. Hawezi kujidhihirisha na hawayafika karibu yetu. Bakifika karibu yetu anabadilisha faze, anadhihirisha, anaonyesha simba ya kabila wa Yuda. Haleluya, utisho. Hakika Mungu hakumwacha Yakobo. Na Yakobo mwenyewe, twende haraka watu waende wanaisoma. Na Yakobo mwenyewe naye anaihakikisha. Anaihakikisha kwa maandiko yafuatayo. Ya kwanza, Mwanzo sura 31 aya saba, project wache tu hivi. Mwanzo sura 31 aya ya 7. Anasema hivi, anaambia bibi zake, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunizuru.
Amen.
Ina maana naye alijua Mungu yuko pamoja, hakuniacha. Mwanzo 31 aya ya 9 inasema hivi, eske tuko pamoja?
Ndio.
Hivi Mungu akamunyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Abanyang'anya yao wape nayo katika jina la Yesu.
Amen.
Kuko mapoze ze balipatia benye abikwaza hapo. Leo mimi nabanyang'anya hazo, mimi nakupa haya. Niko na ile uwezo katika jina la Yesu. Ulitazamia ilikuwa yako, lakini bakaipea mwenye hakuwa na imerite. Yupo Mungu aliye nyuma yako, atanyang'anya katika hii mwezi ya 7, itakuwa yako. Nilikuwa niko na laumu maombi ya waombaji inayosema Mungu tunyang'anyie. Nilikuwa nasema kweli Mungu anaweza nyang'anya. Leo nimepasoma katika Mwanzo 31 aya ya 9. Mungu amenyang'anya Labani mali akaipatia Yakobo.
Amen.
Abinyang'anye haba bachawi na balozi, abinyang'anye basherati, abinyang'anye waongo, awape nayo.
Haleluya. Oh, atanyang'anya, anyang'anya. Haleluya.
Ijengee Bwana madhabahu, ivalie mayatima, ivalie kanisa, ivalie wachungaji. Kwa jina la Yesu naiomba.
Amin. Anyang'anya.
Alihakikisha Mungu hakumwacha. Mwanzo 31 aya ya 42. Yakobo anasema hivi, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka hangelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungenifukuza mikono mitupu. Iko sawa, mko pamoja na mimi. Mateso yangu, mko mnasoma pale, mateso yangu na nini? Kumbe hatuko pamoja.
Na kazi za mikono.
Mateso yangu na kazi ya mikono ya Mungu na kazi ya mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Wapo watu wametoka jasho hapa, wanatumikia wenzio, hawaoni sawa vile wanatumika, wanakula jasho yao, mateso yako na jasho ya mikono yako. Mungu akuonee huruma leo, awakemee katika jina la Yesu. Nimewaambia mwezi wa saba haiko mwezi ya mahubiri ya kukemea, ni mwezi ya kubariki, ni mwezi ya kubariki, baraka za kutuingiza katika semestere ya pili. Awakemee wenye wanakutumikisha bure, wenye wanakutumikisha bure, wenye wanakutumikisha bure, wenye wanakukula saa zako bure, wanakula jasho yako bure. Tarehe ya leo Bwana na awakemee, haki yako uipokee. Ni neno la mwaka alituambia, ndawarudishia haki yenu. Irudie katika jina la Yesu, irudie katika jina la Yesu. Mimi natangaza irudie na faida, isirudie vile vile, irudi na faida.
Amen, amen, amen.
Kama ni nyumba irudi, kama ni kazi irudi, kama ni shamba irudi, kama ni afya nayo irudie, kama ni akili za watoto yetu nazo zirudie, zirudie katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Simama useme ni yangu katika jina la Yesu.
Yangu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Haleluya. Mketi na Mungu awabariki. Hata maadui wa Yakobo nao waligundua kwamba hakika Mungu iko pamoja na Yakobo. Watoto wanangu wa Nayoti, Boniface, niangalia, acha bakuchukie mema kwa wanajua anakuwa na Mungu. Ile ni kitu kikubwa. Batufyolee mema bajue haende kuzimu. Jube wanaenda kuzimu anajulikana. Si wanakutana na kule.
Ndio.
Kwa vile hawayakubahatisha kama sanganjia mwe endayo kuzimu. Conclusion ilishakuwa anakuwa na Mungu.
Alina Mungu, nina Mungu.
Sio mimi nilitaka ni wahubiri maneno haya leo. Ni siku ndio ziliongea kama ndio mahubiri yao.
Amena.
Na kwa vile zimeongea vile, inaomba mtu wa imani na ende sawa Yakobo materialize mafundisho ya leo na hakikishe ni yangu. Mwanzo sura 30 aya 27. Labani naye alielewa. Akamwambia Yusufu. Labani akamwambia Yusufu, iwapo nimeona fadhili machoni pako, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa njia ya kwa ajili yako. Hata wataisema kwa unafiki, lakini vile wanatamka jina la Mungu wetu, banaevoke tena nguvu vile. Haya ya mimi napenda lile neno. Labani anasema kwa unafiki, lakini anamwambia Yakobo ya kweli, anamwambia nimetambua tangu uliingia kwangu Bwana
Amenibariki kwa ajili ya
haiko irizi yangu, lakini kwa ajili ya Yakobo anasema vile unajua ni Bwana wangu ndio amekubariki, na Bwana wangu atawale ima ng'ombe, na Bwana wangu atawale ima mbuzi. Tangu siku ile ule mulitia ile miti wapi? Akaenda mpori akakata mti ya eucalyptus, akaivalisha liani ya mgomba, akaitia mumoto. Si ni Biblia inasema vile? Akaitia mumoto ikateketea. Sali tosha ile ngozi ikageuka yote ikakuwa ya noir nini? Mbona hamsemi ikageuka nini? Sali geuka noir blanc, akasema vile tu ulisema Bwana wangu ndio alifanya nini? Alileta hizi ng'ombe. Anasema vile nililota vya noir blanc. Akasema Bwana ukonfondre Labani. Ng'ombe akiona tu dume iko inafuata kondoro, inafuata mbuzi, inafuata ng'ombe, alikuwa na kesha. Abi aliye pembeni, una ndoto nzuri me hauna makesha. Uko na ndoto nzuri me haukesha. Akakuwa na kesha, akiona tu beberu, akiona tu dume inafuata kitu, analeta ile fimbo ya noir blanc, anaenda anaipitisha mbele, anaipitisha mbele, na iko anasema Bwana usaidie hii dume ipande leo, na sasa itaipanda izale Hii rangi, izale hii rangi, izale hii rangi. Bakristo ni wachawi, tunachawika mlozi wetu mkubwa ni Yesu Kristo.
Haleluya.
Naipitisha. Sasa inafika duze zinataenda kunywa, anakimbia mbio mbio, kila ng'ombe yenye iko na nguvu, kondoo yenye iko na nguvu, analeta natia ile mti wapi? Mwa ile kisima mbele ile ng'ombe ikunywe. Na iko anatema maneno, iko anasema wewe ng'ombe mwenye utakunywa, lakini usikunywe hii mai, ukunywe hii mti ya hii rangi. Na mwenye ataingia mtumbo yako afanane hivi. Ambia aliye pembeni, jibariki leo wewe mwenyewe. Jitabirie mema wewe mwenyewe. Sema mimi ni mbarikiwa. Sema nimefunguliwa. Sema nimebarikiwa.
Nimefunguliwa. Nimebarikiwa.
Sema nimerudishiwa haki yangu.
Nimerudishiwa haki yangu.
Jibariki wewe mwenyewe. Chapa makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Kuko mwenye ananilaumu aseme nilishapitisha muda.
Hapana.
Ni siku ya baraka.
Ndio.
Tutarespekte muda le 14.
Hapana.
Mais leo ni dimanche ya kwanza ya semestre ya kwanza. Mfanane Yakobo yenye mlilota mko mnavimaterialize.
Amen.
Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7. 7 katika Biblia ni ukamilifu. Inamaanisha hivi leo ni tarehe 7 mwezi wa 7. Lazima tuondoke hapa na venye vinakamilika. Lazima kila mahali kanyaga tu hapa leo aondoke na chenye kinakamilika.
Amen.
Kama ni kazi uondoke nayo inakamilika.
Amen.
Kama ni ndoa uende nayo na inakamilika. Kama ni uponyaji hakuna vya kutupatia. Mnahitaji nini banganga nyuma ya kutunza mtu? Nini ile mnasemaka kama uache hiki na hiki usifanye hiki? Nina maana uponyaji wenu haikamiliki, mtoke kule. Sasa tarehe ya leo ni 7 mwezi wa 7. Ikamilike, chochote tutakipokea. Haleluya. Na acha twende la pili, mimi naacha yale mengine na inipeleke kwenye conclusion. Nitakufanyia niliyokuambia. Eski Pastor Gasani, inaomba tena nihubiri ile. Eski kila mtu asikie kama na kweli Mungu alifanyia Yakobo yalimwambia. Kwanza mimi nasema vibaya. Alimfanyia yote aliyomwambia. Juu nikisema alimfanyia aliyomwambia sisemi vizuri. Alimfanyia zaidi ya ile alisikia na masikio yake. Juu masikio yake hakusikiaga kama Labani atakuwa na wivu juu yake. Masikio yake hakusikiaga kama atatumika katoro sanjo apate dote. Me Mungu yeye aliiona na akamfanyia zaidi.
Amen.
Mpaka mretu ilifika ile siku ya usiku yenye wajumbe wa kutoka kwa Esau wanakuya kumwambia, ndugu yako Esau tumemuona anakuya na watu 400 kukulaki. Akaogopa, hakuelewa kama yule aliyemrudisha amemfanyia mambo usiku kucha. Moya, kulibadilisha jina la Yakobo kuwa Israeli.
Amen.
Mbili, kukamata maagano ilikuwa ndani ya Ibrahimu iingie ndani mwake kuliko ingie ndani ya Esau. Na yale mambo mawili haingesababisha tena Esau akatae kumpokea. Kwa sababu ya tatu, alienda iko yeye peke, lakini amerudi alishakuwa na kuhani.
Amen.
Yeye iko anaangalia tu watoto hivi, Mungu alishajua mwaba watoto ya mko kuhani na kazi ya kuhani.
Amen. Amen.
Naye ni nani? Hamumuoni?
Lawi.
Haya, lao. Alikuwa mbingu zimemupa kitu ingine ya ufunuo wa siri. Ambia aliye pembeni, tulia, ile Mungu anakufunuliaga ni madogo, makubwa ndio anaficha moyo. Mwambie vile yanakwambiaga ni madogo, makubwa anaificha moyo, mimi hawaelewi.
Amen. Amen.
Kumbe na muuzao wake Mungu alielewa nani anaweza simama na mfalme anasimama, kwa sababu alikuwa alishakuwa na mtoto Mwenye yeye anamsema tu Yuda, lakini mbingu wazo zielewa siye Yuda, lakini ni mfalme wa amani, ni simba wa kabila la Yuda. Akinguruma nani atasimama? Kumbe wale beiko nabo nyuma bopekilisha kwa mlango ya baraka na hakuelewa. Akaomba akasema hivi, sitavumilia Baba nione kwenye bataniwia watoto na mama. Esau nilimulaka kwa moyo wa wivu na fitina. Hata hii mali umenipa na vyote ni rehema zako. Nilivukaka hapa niko na fimbo mkononi. Leo mimi narudia niko na watoto na watumwa na vituo viwili vya wangombe na wanyama. Bwana, kwa neno lako nimerudi. Hakuna maombi mengine yenye inakuwaka na nguvu kama yenye inatamka yenye Mungu alisema.
Amen.
Msimame niwasomee neno la kuwabariki. Makuhani wawe pembeni yangu.
Maman, j'avais pris dans l'argent.
Isaya, twende. Isaya sura 62 aya yake ya kwanza mpaka mwisho. Tega mikono miwili na twende tunasoma pamoja.
Arrêtez de vous battre, faites les mains comme ça.
Macho yako iwe ubaoni, yale uyasomayo, imani yako iende na imaterialize. Imani yako ndio nasema ni yangu hii. Mwezi wa 7 tarehe 7 naenda na mambo yenye kukamilika. Naenda na mambo yenye kuniingiza katika baraka za pekee nilizozingoja miaka ya ajabu. Mungu umenipa neema leo nimefika mwezi na siku ya ukamilifu. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Ni Mungu ndiye anasema vile. Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Wenjo Sayuni, wenjo Yerusalemu yako. Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Nawe utakuwa taji, hautaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba. Maana kama vile kijana amwoneavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Ngoja Bwana. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Piteni, piteni katika malango. Mbona iko saa mtu hanifuati hapa? Piteni, piteni tena katika malango. Ambia aliye pembeni, mwezi wa 7 ni mlango. Piteni katika ule mlango, katika malango itengenezeni njia ya watu. Tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, tuwekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Haleluya! Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama wokovu wako unakuja. Tazama thawabu yake hii pamoja naye.
Malipo yake yako mbele yake. Chapa makofi na umshangilie Bwana. Yale mengine utaisomea nyumbani. Nasimama hapa kwa madhabahu yako matakatifu, nikielekeza mikono yangu kwenye taifa hili. Wote uliotupa ndiyo hawa.
Yesu.
Tarehe ya leo 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2024.
Bwana Yesu.
Mwezi wa 7 ninakupa masikio. Wewe tarehe 7 nakupa masikio kwamba ninyi mnaleta shifre ya ukamilifu. Lazima hawa wana ambao wananyanyua mikono wapewe mambo ya ukamilifu.
Yesu.
Semestre hii ya pili ninawarizisha baraka zote za Biblia.
Yesu.
Ninawarizisha ahadi zote za Abrahamu na Yakobo na Isaka. Baraka za kushoto ziwe zao, za kuume ziwe zao, za mbele ziwe zao, za chini ziwe zao, zile zote za udongo, kila madini yote ya udongoni, ya dhahabu iwe ya kolta iwe ya cuivre iwe ya kobalte iwe ya or iwe ya or frame iwe ya, mlimo uwe ya, ufugo iwe ya, ndoa zingie katika jamaa zao, watoto wao wasafiri nchi za mbali, wao wenyewe wapelekwe kwenye hawangefikishwa, kwenye hakufika katika maisha yake, uzao imufikishe.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hizi nyumba ninazinyang'anya na kuzifanya kuwa zao, magari iwe yao, uchuruzi iwe yao, bawe ba entrepreneur bakubwa na wapekee na waajabu, waongoze nchi, waongoze masosiete, waongoze maonje, waongoze makampuni, makampuni zenye majina makubwa ziwe na majina ya Wakristo wa hapa. Katika jina la Yesu wapokee uponyaji yenye kukamilika. Walioingia na magonjwa, mwisho ile miezi 6 ambayo imeisha, na lazima iishe na ile magonjwa yake, lazima iishe na ile madeni, madeni ya miaka lazima izikwe. Mwezi wa 7 leta mali ya kulipa. Mwezi wa 7 leta mali, leta nyumba, leta makao, leta kazi, leta ndoa, leta ulinzi, leta ukingo, leta afya, leta amani, leta uamsho, leta mafuta, leta upako, leta uvuvio, leta vya roho, leta vya mwili.
Hallelujah. Yesu. Yesu.
Madhabahu hii ya Nayoti iwe madhabahu ya mafanikio na madhabahu ya ujazo. Ifanikishe na ibariki roho. Neema hii naiomba kwa Wakristo. Fanya dakika 2 za maombi ya shukrani ukifanya kuwa yako. Na ukisikia kufanya tendo la imani na ulifanye katika jina la Yesu. Anza kushukuru dakika 2 na kumwambia Baba, hii mimi naifanya kuwa yangu. Haleluya, haleluya. Asante Jehova, asante Yahweh, maana imekuwa yetu. Maana hii yote tumeomba leo umeifanya kuwa yetu. Maana hii yote tumeikiri leo umeifanya kuwa yetu. Maana hii yote tumeinena leo umeifanya kuwa yetu. Tunakuabudu Yesu, tunakusujudia, tunakuinamia Bwana wa mabwana, maana umetukumbuka, maana umetupangusa machozi, maana umepangusa wa baba machozi, maana umepangusa wa mama machozi. Tunakuinamia, tunakusujudia, tunakupenda, tunakufurahia, maana umetupa yenye kukamilika. Mwezi wa 7, mwezi mlango, mwezi wa kuzaa, mwezi wa kujenga, mwezi wa kuinuliwa, mwezi wa uamsho, mwezi wa mafuta, mwezi wa upako, mwezi ya uvuvio, mwezi ya ufungulifu, mwezi ya uponyaji, mwezi ya neema, mwezi ya miujiza, mwezi ya ishara, mwezi ya matendo makubwa. Jehova uifanye, Jehova uifanye, Jehova uifanye, Jehova uifanye, Jehova uifanye. Tangu kesho siku ya kwanza watu waanze ona haya, waanze kuishi haya. Mwezi wa 8 waione, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, yote iwe yao. Hii mwaka upanguze machozi, ulete faraja, urudishe iliyonyang'anywa, utengeneze vilivyoharibika vya roho na vya mwili. Haleluya, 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 haleluya.
Sifa kwako Yesu.
Mkristo moya apaze sauti nisikie.